Mr. Gachagua, former deputy president, wacha kucheza na akili ya watu wa Kenya. Wale watu wote wameenda kwa Raila, walikuwa wanaomba nafasi.
Hakuna.
Methu walienda, waliomba nafasi. Ama ulikuwa unatafuta kondoo ndio upeleke huko. Kwa Raila hatupeleki kondoo. Kwa Raila wanapeleka ng'ombe.
Tunapeleka ng'ombe.
Msipeleke kondoo hapo. Na kondoo ikipatikana huko sasa, hiyo kondoo labda iende chinjio huko. Kwa Raila wanaenda wanapeleka ng'ombe. Ng'ombe ndio inapenda kwa Raila. Kwa hivyo sasa kama umeomba ruhusa unapeleka, peleka ng'ombe. Si kondoo na si ng'ombe mbili. Hiyo si kiwango yako.
Peleka kama natembea.
Peleka kama anatembea, peleka ng'ombe huko.
Wakikuyu ni kondoo wewe. Wakikuyu ni kondoo.
Wacha kupeleka kondoo. Sisi si watu wa kondoo sisi. Ng'ombe inatakikana huko. Kama wewe ulikuwa unapenda Raila, kama wanasema Raila alikuwa mzuri ama vile alikufa ndio unaona ni mzuri, peleka ng'ombe huko, ndio ng'ombe zinaenda.
Kondoo ndio tuko nazo huku. Sisi ndio tuko na kondoo.
Si kama ndizi zilienda huko. Kama kuna mashamba huko. Ndizi.
Corruption.
Ndizi.
Corruption.
Ndizi. Ndizi.
Corruption.
Ndizi bwana, na ziko huko Siaya mingi.
Corruption kidogo.
Tunakula huko.
Zinapeleka ndizi huko.
Corruption kidogo.
Kwani Raila hakuwa kuona ndizi hapa Kibera?
Corruption kidogo. Bwana hakuna speaker.
Ndizi.
Swali, kuna swali.
Yes.
Corruption kidogo.
Yes.
Wanabunge, nataka nikosoe mbunge mwenzangu. Sisi Central, tukiwa Central hatupelekangi ng'ombe, tunapelekanga mbuzi. Kondoo ndio tunapeleka kwa wingi. Hata ukiona wakati nani walienda pale senator wa Kiambu walienda na kondoo. Sasa kama wewe ukurangi kondoo, sisi tunakuranga kondoo.
Kaa nayo kondo yako.
Peleka kondoo kwa wingi. Hamjakatazwa, walisaomba nafasi ndugu yangu. Wanaenda huko. Unawakataza kwa nini?
Oh, mbunge hata akijitetea bwana, hakuna kitu anasema hapo.
Mtu wa ndizi.
Kondoo inakuliwa Nyanza.
Yukulwa.
Ile kitu inakuliwa Nyanza ni samaki na mbuzi na ng'ombe, si kondoo.
Kila mtu na uwezo wake.
Sasa hata mwenye anasema hakupeleka kondoo, hata mbuzi alipeleka ndizi.
Alipeleka ndizi.
Kila mtu
Sasa yeye anajitetea, bala aseme ndizi, anasema mbuzi. Kwa kusema kweli hapo akubali tu hata kama anaenda, lakini sasa hapo anakosea.
asienda.
Si watu wanapelekanga ng'ombe. Kama anatembea alipeleka ng'ombe 10 na ngapi? Si mtu alijua ni nini.
Kwanza wewe umetoka Tanzania.
So ng'ombe zinatakana kwa Raila, peleka ng'ombe. Lakini ndizi, mwenye alipeleka ndizi alilet down sana. Na tunaona anajificha ficha huko, hataki kuonekana. Bala aende na wenzake, hataki kuonekana. Kitu kingine, Natembeya, Gachagua, Kalonzo, hii muungano yenu hii itatupeleka Canaan ama itatufikisha kwa njia na tukwame? Saa hii wanasema mmeacha Matiang'i. Na Matiang'i hata nauliza alikuwa wapi? Anajificha ficha, anangojea matanga ndiye aenda apige siasa yake kwa matanga. Nyinyi kama ni kwenda hivyo endeni hivyo, lakini muhakikisha kwamba mahali mnatufikisha ni mahali wananchi wote wanataka. Si ati kutupeleka hivyo kutufikisha kwa njia alafu mtuache. Kitu ya kwanza, meza yenu hiyo mtaongea nini? Kwa watu watatu mtachagua nani? Mchagua mtu mwenye ambaye atasimama na Kalonzo na Kasongo, lakini bila hiyo hakuna. Na msikuwe mtakaa tu vikao vikao hivi mkifikiria sisi wananchi tutafuata tu.
Patie siasa yako.
Tunaangalia. Tunaangalia. Na mkicheza Kasongo ndani. Tena asubuhi na mapema Kasongo ndani. Wewe mwenyewe wewe unasema Central Kasongo hana kura, lakini utashangaa zikitoka huko. Ziko za Kasongo. Sasa Matiang'i, usipotembea na wenzako, shauri yako. Kitu kingine, Matiang'i tunajua vizuri Jubilee, Ruto alikuwa Jubilee. Baada hajatoa soki zote za Jubilee. Kitu kingine, Jubilee iko kwa serikali kando. Na mnasema ati kwa opposition. Opposition gani? Nini inaonyesha kwa opposition? Ikiwa anaweza enda, hawezi enda na wenzake. Wenzake wakienda hivi, yeye anaenda wrong pande nyingine. Wenzake wakienda hivi, anaenda pande nyingine. Nini inaonyesha kwamba ako kwa opposition, united opposition? Jubilee iko kwa serikali na inauma mizizi polepole. Sisi wengine wananchi tunaangalia tu tukiangalia, lakini Jubilee iko kwa serikali kando.
Sasa sisi tusiwe tunasema tu ati oh, Kalonzo, Jubilee, Matiang'i, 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 Matiang'i. Kwanza kura yake ni ngapi? Ila ateke kwa meza ndio mpe. Wewe unategemea kura za wenyewe alafu unasema ati unataka president ya kutoka wapi? Mwenye ako na kura ndiye anaongea na anakuambia ndio tafuta hata 200 huwezi leta. Kisii ODM ndio iko. ODM ndio mama na ndio baba. Wewe Jubilee unapeleka huko, kupeleka wapi? Unapelekea kina nani? Kwanza huwezi pita Simba Arati. Atakugonga. Na Jubilee yako hii. Uende utafute huko labda, lakini bila hiyo hakuna. Sina mengi. Bunge oye.
Oye.
Naenda kwa Kindiki. Deputy President. Deputy President, leo umeonyesha ishara mbaya kwa Kenya mzima na wananchi wa Kenya.
Hey!
Kwa sababu election hii ilifanyika Tanzania ilikuwa ya one man
One
election, one man show. Hey, it was Suluhu versus Samia, si mtu mwingine. What were you going to witness there as a deputy president of Kenya? You did a very bad thing. In fact, Ugandans, hata deputy president hakuenda, balozi wa huko ndiye alikuwa Uganda and their neighbors. Surely you Kenya unaenda kufanya nini? Yet you know by 2027 we are also on the same scale. Hata sisi tuko na uchaguzi. Mbona ulienda kufanya hivyo kutuaibisha Kenya mzima, sisi wananchi wa Kenya? Surely you have done it bad. Mimi sijafurahia pande yangu, labda wengine kama wamefurahia, lakini mimi sijafurahia. Ungeenda kwa sababu unaelewa vizuri what happened and what has happened there. Watu wamekufa, watu wameumia, na unaenda hapo kama kufanya nini Kenya? Kuwakilisha Kenya kufanya nini? Kwa mauaji? Surely that's very bad. That's very wrong. Usiwe ungefanya mna hivyo. Ungetuangusha, umetuangusha sana. Kasongo alijua hawezi enda because ni mmoja wa pale. Anajua yake inakuja. Angeweza kuwitness mambo kama haya. Juu anajua vizuri hata yeye anakuja hapo. 2027 ako hapo. You did bad. Gachagua, the deputy president, that's a very bad. And as I say it, no.
Abraham Kithure Kindiki, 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 nani amekutuma Tanzania? Nani amekutuma Tanzania, Kindiki? Sisi tunaomboleza na Tanzania na wewe unaenda Tanzania. Unaenda Tanzania kama nani? Wewe si deputy president wa Kenya, wewe si president, umeenda kama nani? Tunajua Rigathi Gachagua ndio deputy president. Wewe mlienda kama nani? So I want to tell Tanzanians, tafadhali wa Tanzania tunaomba msamaha. Sisi kama wa Tanzania hatujatuma Kithure Kindiki akuje Tanzania kuapisha Samia Suluhu. Sisi we distance ourselves na Kindiki. Kindiki si wetu na sisi hatujamtuma. Juu Kindiki hakuna vile Tanzania wanaweza kuwa wana mourn, wanakuwa wana they are fighting for their struggle. They are fighting for their democracy. They are fighting to be liberated from the hands of Amin Dada Samia Suluhu. Wewe unaenda hapa hatuendi, unaenda kuwitness vile Samia Suluhu anaapishwa. I want to tell you, Kithure Kindiki, you lack respect, you lack audacity to the people of Tanzania. Na watu wa Tanzania tunaomba msamaha sana. Mimi kama John the 45 naomba msamaha on behalf of Rigathi Gachagua. Sisi tumetuma Kithure Kindiki na tunasema pole sana, lakini Kithure Kindiki umetuaibisha sana. Kama Museveni hajaenda, mapresident hawajaenda, wewe unaenda kama nani? So tafadhali Kithure Kindiki, you have an apology to ask for the people of Kenya, na lazima uombe msamaha. Mbona umeenda na sisi hatujakutuma? Sisi hatukuja kutuma uende Tanzania, hatujakutuma uende witness hiyo swearing in ya Kithure Kindiki. So please, Watanzania kwanza tuombe msamaha, poleni sana. Sisi tumetuma Kithure Kindiki. Kindiki amejituma, kabila alijiteua ndio vile amejituma, vile alijichagua ndio vile amejituma tena. So kindly we say sorry, sisi tumemtuma na you have an apology ya kuomba msamaha kwa watu wa Kenya. Sawa, Kithure Kindiki, pole, kwenda huko na kupotelea.